Yake itanusuriwa na Cofek.
Tabu yake ni gani?
Naam?
Tabu yake ni gani?
Naam, amekueleza kwamba umweleze tabu yako ni gani. Haujanipatia jina lako, lakini unauliza, are you serious? Hii ndio Cofek. Haya, wewe unajijua uliyenitumia huo ujumbe, anauliza sababu yako ni gani ambaye atakupatia suluhu. Naam, kuna mwingine hapa anasema KEBS hakuna kitu wanaofanya, vitu isiyo halali inaendelea kuingia nchini Kenya. Na huyu Ronald Sang kutoka Ngong Road anasema anafahamu mengi kuhusu Cofek na anasema kwamba mnafanya kazi nzuri.
Good.
Kuna mwingine anasema Kanchori kutoka Kajiado anasema ujifafanue vyema kwa sababu hawakuelewi kuhusu majukumu ya Cofek na hawajui kazi ambayo na huduma ambazo mnapaswa kuwa mnazitoa kwa mwananchi. Labda utueleze kwa ufupi, utueleze mtu anapokuwa na tatizo, umeenda pale dukani kununua bidhaa, ama ni mambo gani ambayo yanapaswa kuripotiwa kwa Cofek? Kazi ni nikiwa na tatizo la aina gani?
Yeah. Ukiwa uko na umenunua bidhaa, unakuta imeandikwa hapo nyuma, goods once sold not returned. Ukisoma consumer law sasa, hakuna kitu kama hiyo. Lazima hizo mariziti, kama unarudi huko kwa hiyo duka, anasema hata angalia na wewe kabisa, mnakosana kuelewanwa, unaweza kuja kwa maofisi yetu ueleze kinaganaga na njia mzuri na vile mliongea na supplier au kule ulinunua na ilikuwa nini nini nini. Sababu sasa hapo naye unajua inakuwa sasa hiyo ndio hatari sana. Vitu vingine kama nguo sasa, saa ingine sasa hata umefua inaweza kuwa ni ngumu sana, sababu muhindi atasema nguo imefuliwa imefanywa, au vitu ya electronics ukinunua saa ingine wanaenda wanasema wewe ndio uliharibu. Lakini ukiwa ni kitu umenunua kama machine aina fulani na haijafanya kazi yeyote, unatakiwa kuripoti hata hiyo kesi ingine ndio muongee, tuongee. Tunafanya kitu inaitwa arbitration. Tunakuwa hapo katikati, wewe ukiripoti kwetu tutaongea na supplier na yeye ataeleza kabisa, na wewe utasema vile mambo inakaa. We arbitrate. Lakini there is the law and it is there. Ile kitu iko ni ati hii law hapo mbeleni watu ukiwa na tabu unaenda police station. Police station ni huyo policeman hata hakuna kitu ya kusaidia wewe. Anaongea na yule mwenzako na wewe mwenzako inakuwa ni kesi mnaenda au unaenda kutafuta lawyer. Lakini saa hii Cofek utakuja hapo na utasaidiwa na mambo yako itakuwa itasikilizwa na njia mzuri. Kutoka hapo ikichinda, because tunataka ADR. Serikali inataka alternative dispute resolution, sio mambo ya kwenda kotini. Unanielewa? Hiyo Cofek kazi yake inaingilia hapo, ina saidiana na wewe kutatua hiyo maneno bila kwenda kotini.
Kwa hivyo kufikia sasa, labda kwa mfano, kuna sera ambazo mmezibuni ambazo zinalinda haki ya wateja na haki za wafanyabiashara.
Iko consumer law, so consumer a small booklet tumefanya na imetengenezwa. Hata sasa hivi tumepatia the executives wale tumekuwa tukitrain. Ni vile sijakuja na sample. There is a sample book nitakuletea hapa. Uwe kabisa tunaweza hata tumeipatiana sana sababu tumeenda makaunti karibu kaunti karibu 20 kule tumeweza kufika, tukipata usaidizi kutoka kwa organization kadha wa kadha zile zinaelewa mambo ya consumer. Kajiado tumeenda, Machakos tumeenda, tumefundisha watu Thika, Kiambu tumeenda, tumeenda Eldoret, tumeenda Kakamega, hata Kisumu. Lakini vitabu hatujabeba mingi sababu tunachapa na inapatiwa free. Lakini tunataka kutengeneza za kuuzwa sasa. The law is being made now in parliament, but the guideline ya consumer protection law is there. There is the National Consumer Protection Committee under the Ministry of Trade and it is chaired by Cofek. Ile kitu haiko ni the law ya kusema ukishafanya hii Mkikosana na supplier, this is the punishment or this is the penalty.
Kwa hivyo wale ambao wanashtakiwa wanafanyiwa nini baadaye iwapo hakuna sheria kama hiyo?
Ukisha si utapelekwa mwishowe, iko guidelines zile, kulingana na hiyo guidelines ziko hapo saa hii utalipa kulingana na vile imeandikwa hapo. Yeah. Sababu tunataka kutumia ADR, Alternative Dispute Resolution.
Na
Kitu kwenda kotini itakuwa hiyo imekuwa ni mafurutano mingi, lakini mambo mingi inatakiwa kuwa resolved amicably. If not really amicably, but in a manner that addresses the consumer and also the supplier.
Labda kwa mfano yule ametueleza kwamba amekuwa akifuatilia kesi mahakamani. Kuna mwingine hapa anasema alikuwa akifanya kazi na kusimamishwa bila sababu, Mwangi kutoka Murang'a. Je, ni majukumu yenu hayo pia mnayashughulikia ama?
Akikuja sisi tunasaidia yeye, tunapeleka yeye Commission of Administrative Justice au kwa Ministry of Labor. Inategemea kulingana na vile hiyo kazi yake, hiyo tabu yake wamekosana na yule mwandishi, naye awe analeta facts zake. Tunaangalia, tukishaongea na wale walimwandika na wale wanakuwa kutatua, tukiweka hiyo kesi, tumeamua kesi mingi sana. Watu wanafanya KQ, watu wanafanya hapa hapa town na makampuni zingine zinavuta watu ovyo ovyo, na tumesaidia watu sababu huna pesa ya kwenda kotini.
Kwa hivyo mtu anapokuja kwako kuna pesa ambazo anadaiwa kulipa ama mnahudumia watu wanaofika kwenu bure?
Kitu utalipa kitu kidogo ukilinganisha na hiyo mambo. Ukienda kotini unalipa tu pesa ya kutoa mafotokopi hapo, ndio unasaidiwa na unaonyeshwa njia na unasaidiwa, unalipa vitu yako.
Na wale ambao tayari wamepoteza imani na tume hii ama shirika hili wanasema kwamba hawaoni
Ni vile hajakuja, akikuja atafurahia.
hilo ni hakikisho ambalo unalitoa. Lakini kufikia sasa kuna wale ambao pia wanadai kulaghaiwa katika mabenki, labda zile ada ambazo wanadaiwa kuzilipa wakati wa kufungua akaunti, na kuna wale ambao wanadai pesa zao zinatumiwa kwa njia ambayo hawaielewi wao wenyewe. Uko na pesa kwenye akaunti yako, kisha ukirudi pesa hizo zimepungua. Je, mmepokea visa kama hivyo na mnavishughulikia vipi? Kwa sababu inaonekana ni kana kwamba vimeongezeka pakubwa.
Sisi tumekuwa kwa maongeo na hii inaitwa CRB, that is Credit Bureau, Credit Rating Bureaus, or Credit, yeah, VRB, CRB na Bank Association, Banking Association of Kenya. Sisi tumekuwa tukiongea na wao mambo ya hiyo ya interest rates kwenda juu, wanaendelea tu kuongezea wakati interest imerudi chini. Kama hata umechukua loan, hiyo loan interest hairudi chini, unaendelea tu kuongezea. Hata saa hii unaona kama mimi mwenyekiti wa COFEC nimekuwa appointed kwa consumer kwa hii inaitwa Credit Information Sharing ya Central Bank kusimamia mambo ya financial mismanagement na mabanki. Ukiwa na kulalamika yoyote, iko na so-called CIS ADR Center, Tatua Center ya kuangalia mambo ya finances.
Kwa hivyo mtu anapokuja kwenu na labda kuna kisa chochote, anahitajika kuja na nini kando na risiti ama
Anakuja akuje huko kunaitwa School of Monetary Studies, iko office huko inaitwa CIS office, inaitwa Tatua Center ADR, Alternative Dispute Resolution. Iko secretariat huko. I'm the chairman of the board. Mambo yake itatatuliwa hapa ya mambo ya pesa.
Anakuja na nini?
Si analete document zile zinahusiana na hiyo mato ya kuthibitisha mimi nimedhulumiwa namna hii kwa benki yangu au namna hii kwa benki yangu, alete hiyo maneno.
Analeta nini za kuthibitisha? Na mnapatikana Nairobi peke yake?
Central Bank
Kuna mmoja hapa ameuliza iwapo mnapatikana Nairobi peke yake.
lazima akuje hapa, lazima akuje hapa, sababu sisi tuko hapa, hatuko Kakamega, hatuko Nanyuki, tuko Nairobi.
Sasa unaona hapo ndio tatizo liko sasa.
Sasa sisi kwenda huko tunataka pesa mingi na hatuna pesa.
Wale wasio na uwezo wa kuja Nairobi watafanya nini?
Hatusaidiwi na serikali, tunatafuta tu wale watu wanaweza kusaidia sisi. We are just an NGO, but our wish and our will ni kuserve Kenyans.
Naam.
Na hiyo ndio tunajaribu kabisa.
Shukrani sana kwa muda wako. Umetueleza mengi zaidi sana kuhusiana na shirika la Cofek. Msalimie bwana manager, natambua kazi nzuri anayoifanya, nimefaidika kupitia training zake. Huyu ni Peter kutoka Nakuru.
Asante.
Sawa.
Karibu sana.
Shirika la Cofek.
Yes.
Mwenyekiti, najua kwamba mna fursa ya kuelimisha umma zaidi kuhusiana na kazi mnayoifanya, kwa sababu ilivyo ni kwamba wengi hawafahamu kuhusu kazi mnayoifanya. Lakini tunakushukuru kwa kufika kwenye jukwaa la KTN na kutuelimisha kuhusu shirika hilo.
Asante.
Naam, shukrani sana mtazamaji kwa kutizama jukwaa la KTN. Natumai kwamba umejifunza mawili matatu kuhusiana na mjadala wetu wa leo kuhusu haki za wateja au haki za wananchi wanapokwenda kule madukani au wanapotafuta huduma zozote nchini. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi cha leo, mwelekezi wangu, wapiga picha, wanasasauti, wanahabari wenzangu, kila mmoja, natoa shukrani za dhati kwa kutuazima sikio. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Zubeida Koome. Usiende mbali, kwani taarifa za KTN leo ziko tayari. Tayari namuona Mashirima Kapombe ameingia studioni. Uwe na usiku mwema.